Shukran za kutosha zikufikie popote pale unazidi kufuatilia Double Updates, mtazamaji wangu. Mimi natumai unaendelea vizuri kabisa. Wiki hii sijui Mama Samia atajificha wapi, kwa sababu baada ya vurugu hata yeye mwenyewe nilimsikiliza akisema kwamba sema this time round itakuwa vigumu kidogo kwa Tanzania hata kupata mkopo na usaidizi kutoka nje ya nchi kwa sababu ya image ya nchi jinsi ilivyo sasa hivi, yani nchi fulani yenye vurugu and hata wawekezaji mwisho wa siku waga wakiona vurugu design hiyo ambayo ilitokea Tanzania huwa wana assume kwamba sasa na vurugu hiyo mtapata pesa saa ngapi ya kuturudishia sisi ambao tunawakopa au tunawaletea, umenielewa? And kidogo hiyo ilimuingiza baridi Mama Samia, so image bado itaendelea kuchafuka and this time round Larry Madowo kupitia CNN wamefanya kazi nzuri sana na ni video ambayo sasa hivi watu wanaitazama sana, imeenda viral sana and mwishoni mwa wiki hii nadhani itakuwa imepiga views nyingi sana. Na CNN sio chombo cha habari tu ambacho kinapatikana labda hata Afrika Mashariki au ni taarifa ambayo wanaiona tu Waswahili or hapana, yani CNN ni kitu ambacho dunia nzima, yani kote kabisa watakuwa wanafuatilia na watakuwa wanaangalia namna jinsi mambo yalivyokuwa. And I can tell you, mimi ambaye nimepata nafasi nimeingia kwenye channel ya Larry Madowo huko YouTube. Trust me, Samia hawezi kutoboa hii. Hii itakuwa ni vigumu. Kwanza nimeangalia Mwananyamala pale Dar es Salaam, nadhani ni hospitali ambayo inapatikana Dar es Salaam, si ndo Kenyatta ya huko au nini? Huku Kenya tuko na Kenyatta, niseme tuko na City Mortuary, si ndio ya huku Nairobi? Si huko wana mwana something, Mwananyamala, kitu kama hiyo. And pale ndugu yangu miili, yani room nzima, yani watu wamejipanga hivi, yani kama ile yetu ni kama ile yetu ya mwaka 2007 ile. Watu wako hivi design hiyo. Then kuna sehemu zingine watu walikuwa wanatumwa kumbe hata kuchimba huko nani watu wazikwe zikwe ili zile namba zisiwe bwana zinatoka nje. Umempata eh? Yani watu wasijue kilichotokea. And I was like, what the evil. Yani Tanzania, yani and I don't know the reason why people like Samia hawakujifunza. You know, kuna wakati walikuwa wanaangalia Kenya, vurugu inatokea, watu wanauana na nini na vitu kama hivyo, and they were like, majirani sasa hivi ni kama majirani sasa hivi ni kama hata wawekezaji wamewaacha, huo wanapenda vurugu na nini na vitu kama no. Ilikuwa ni muda ukiona mwenzako ananyolewa chap chap, wewe jitayarishe tu, kwa sababu sasa inaweza, you never know. And I thought Mama Samia amejifunza. Hivi ni vitu ambavyo vinaweza vikapata kila mtu. Sometimes viongozi wanaweza wakatofautiana na wananchi. It's happening. And unatakiwa kuwa mjanja sana na namna ya kudeal na situation ya kwamba mmetofautiana nyie kama viongozi na wananchi. La sivyo, usipokuwa makini utakuta umeharibu zaidi. And that's what's happening in Tanzania. Tunaweza tukawa tuko hapa tunaongea, lakini ndo mwisho wa CCM kurule. Unless wataendelea kurule kwa lazima. Na kutokana na kitu ambacho kilifanyika, haitakuwa rahisi hata going forward wao wenyewe kupata hizo nafasi tena. Umenipata mtazamaji wangu, haitakuwa rahisi at all, at all, at all. Na ndio maana mimi nasema marais wengine wanatakiwa kuwa wamejifunza kwamba unapotofautiana na wananchi, solution sio kutumia nguvu. Mpaka namsikiliza Mama Samia anasema eti watu walitumwa kufanya maandamano, walilipwa. I'm like, what are you talking about? Hapa tumefanya maandamano tukisema bana tumeuawa, sio kitu kizuri, serikali haifai kuua wananchi. Tumefanya hapa maandamano, nyewe wenyewe mliona Ruto alikuwa kwa shida sana, yupo kwa shida mpaka leo hii, na mimi waga narudia kwamba hakuna makosa mbaya kama kutoa mtu roho. Umemuua mtu, yani hata hapo sasa mtu anakusamehea vipi? Ni vitu ambavyo tunaishi navyo hapa, no that sasa tumefurahia, lakini tupo tu, yani sawa tu uliua, lakini hatujasahau kitu ambacho kilitokea. Walitakiwa kujifunza. I know people like akina Museveni hawawezi kuona vitu kama hivi hapa, kwa sababu they always deal with those people ambao wanajitokeza na the problem tu ambayo, not even the problem, makosa yao kubwa mara nyingi ni mimi hapa nimejitokeza tu kuongea kitu ambacho hakiendi vizuri, kitu ambacho hakiendi vizuri. Kujifunza sio kitu kibaya. Kaeni chini, hakikisheni mnasikilizana kwamba okay, hapa sasa tunafanyaje, hii tunaisolve vipi? Mkishaisolve ni hivyo.
Mambo yana flow, mambo yanaenda vizuri. Lakini kwa kilichotokea Tanzania, niambie hiyo image itakuwaje? Especially sasa hivi hii video ya CNN imetoka hii, itakuwaje? Niambie mtazamaji wangu, hiyo image ambayo alikuwa anazungumzia Samia itaharibika kwa kiasi gani? Before nikwambie namna ambavyo sasa hivi image imeharibika ya Tanzania, nina taarifa hapa kwa Team Double Updates. Tulifanya kazi nzuri sana, mimi nawashukuru. And Lilian ambaye ndo msimamizi wa hiyo shule ya wale watoto ambao nilikuwa nawafanyia fundraiser, alikuwa na haya ya kusema jana tulipomtembelea. Kwa hiyo tazama hii video alafu ndo tuendelee.
Thank you, thank you, thank you. I'm happy to see you again, the whole team of Team Double Updates. Here I am now with Brian again. Lilian is so happy, and the entire team of Joy of Heart Center, we sincerely say a very big thank you. The team Double Updates, we lack proper words to say. The only thing we can tell you, these children will not tell us thank you. But Lilian and the team will say, thank you so much, team. Thank you so, so, so much. We feel that we are not alone in this journey. It was just a week when I cried unto Brian, and you have taken all your effort to make this happen. So thank you so much, Brian. Thank you for being there for us. Tell all your friends in the update team that we are humbled. We don't take this for granted. We don't take it for granted at all, at all. It has taken a lot of sacrifice, feeling that you want to be part and parcel of this child who is not telling me thank you, who is not telling you thank you. The only person who can now intervene in our work is only God. God will not let you suffer because you gave. God will not let you suffer or restrain because of your needs, because you served and you were able to support this child, our program. We will keep saying that God will let you always shine on your way, always shine on your work, always prosper, because we are doing something which we call serving humanity, which is serving Him, which is serving God. For us, Lilian and these other kids, as from tomorrow, they will smile having their meals properly. This week was a little bit hard, but now God has showed us that it only takes a second to change everything. And it has only taken 7 days exact. Brian was here last week, Thursday, he is here back again. This is because of you there outside. May God bless you. And personally, what I can promise you is my prayers. What we can promise you, these children, despite them not saying anything, they are feeling good. They are already smiling, seeing what is in front of them. They are already feeling that there are people who looks for them. So God bless you people. God bless you all. And as we approach the Christmas time, we wish you well. We wish you good health so that you can be able to walk up and down without being much straining, especially in terms of health. Thank you so much. Brian, God bless you.
Asanteni sana ndugu zangu ambao walisimama na watoto hawa, mimi nawashukuru sana. Mama Lilian hapo alipata mpaka hela zingine za extra kabisa, hela zingine ambazo zitamsaidia kulipia stima kwa hii muda wa msimu, I mean msimu wa Christmas. Atalipia maji, tumemsupportio gas ikiisha, in case iishe hapo katikati ata replace tu, haina shida. Tumepeleka kila kitu jamani, unga, diapers hizo, mafuta, kila kitu tumepeleka. Unga wa nani, uji, wako vizuri kabisa, naweza nikasema hivyo. And alishukuru kiukweli, they were very happy. And Team Double Updates, tuendelee kushirikiana hivyo, tuendelee kusaidiana. Najua sometimes nawasumbua, lakini sio kwa ubaya. Sometimes lazima pia kifamilia tutafute kitu kingine ambacho tunaweza tukafanya na kikatuleta pamoja, and I'm always very happy kuona namna ambavyo huwa tunashirikiana na mambo yanaenda nini, yanaenda vizuri. Sasa turudi huko Tanzania. Mama Samia alidhani imeisha. Haijaisha hiyo. Wenye historia imeandikwa chini. Watu wana hizo videos wanaziangalia. Unapata eh? Watu wana hizo videos wanaziangalia. Wewe unadhani wazazi wangapi tu yani? Wazazi wangapi tu watoto wao walifariki? Morgue ilikuwa imejaa hivi. Ilikuwa imejaa sana, yani mpaka hata wahudumu wale ambao walikuwa wanafanya kazi humo ndani walikuwa wanashindwa kuelewa sasa tutafanyaje? Yani miili sasa ikishakuwa hivi tuna kama takataka, yani watu wamewekwa hivi, inakuwaje hapo sasa? Hapo sasa inakuwaje? Tukimaliza hii video watu wanataka kwenda kuangalia hiyo video ya Larry Madowo.
Very, very sad. Yani itakusumbua kwa wale wako, unajua kuna wale ambao huwa vitu wao vitoki sana kwenye macho yao wakishaona, hata usijaribu kuangalia hiyo video, ni noma, ni noma. The exact thing ambayo ilikuwa inafanyika Kenya ndio imefanyika Tanzania. Hakuna utofauti, hakuna utofauti. Ni tabia ambayo iko hapa Afrika Mashariki. Viongozi wanataka kurule na warule wanavyotaka wao. Leaders nowadays, they don't represent people. They don't represent people anymore. Kwa sababu kuwakilisha ni kufanya nini? Si ni kuact kwa niaba yako. Sema tuko wengi, sio kila mtu ataenda kuchukua pesa huko aende atengeneze barabara. Tutavurutana. Ndio maana tumetafuta mtu ambaye anatuwakilisha. Imetokeaje tena huyu ambaye anatuwakilisha ndo sasa anatulazimisha sisi ambaye anatuwakilisha afanye yeye anavyotaka? Now you're not even representing us. You are representing yourself. Yani wewe mwenyewe wewe unafanya unavyotaka wewe. Hiyo hatuwezi, sidhani kama tunaweza tukasonga mbele. It's something ambayo haiwezekani, mtazamaji wangu. I hope you unanielewa. Now, number one, ukiangalia hiyo video ambayo Larry amefanya CNN, Larry kitu cha kwanza ambacho amechafua, na sio kwa ubaya, lakini kuonyesha tu dunia kinachoendelea Tanzania, ni media repression. Madowo anaelezea vizuri kabisa kwamba Tanzania hawapei, wacha hata waandishi wa habari wa huko kwao, hata wa nje hawapewi nafasi ya kuingia huko kwao. And by the way, kama wameshakataza waandishi wa habari na vyombo vya habari kutoka huko kwao kufanya coverage, then wa nje wataruhusiwa? Hawawezi. Wewe ukishaona mtu anakataa vyombo vya habari na waandishi wa habari wafanye kazi yao tena kwa uhuru wa kutosha, tayari si unaona kuna zile signals za there is something wrong somewhere, kwa sababu automatic the only thing mimi itanikujia ya kwanza kabisa nikisikia hapo media waga haipewi nafasi ni what are they hiding, wanaficha nini? Right now mnaona, you can imagine media zilikuwa zimefungiwa, internet was shut kabisa, haifanyi kazi kipindi hiko. Niambieni kama hivi vyote vilifanyika na bado tukapata hizi footages, kama media ingekuwa inafanya kazi, imeruhusiwa kufanya kazi yake vizuri tu namna ambavyo inatakikana, wewe unadhani tungekuwa na files ngapi na zinakaaje na zingekuwa zimemuexpose vipi Mama Samia na serikali yake hiyo ya Tanzania? Tuongee tu reality, ingekuwaje hapo? Ingekuwa wazi. So number one, this paints Samia's government as hostile to press freedom. Then number two, ina undermine any narrative that election was free and fair. You cannot talk about a free and fair election if those other things ambazo tunazungumzia sasa hivi au havikuwa vinaruhusiwa or hazikuwa zinaruhusiwa kama media, unaona eh? Kama sijui watu kutoka nje saa ngapi. Kuna tu vitu fulani ambavyo viko hapo katikati ambavyo vinafanya swala la free and fair election hata ikose maana huko Tanzania. Number two, human rights violations zimekuwa exposed. Umenielewa? Kumekuwa na arrests, kumekuwa na harassments, kumekuwa na disappearances ya maactivists, ya journalists. Umenipata eh? Hivyo hivyo ambavyo yeye ameelezea hapo Larry Madowo. And hii hapa imetokea kwa sababu gani? Ndo swali tu ambalo naweza nikawauliza hapa. Ni swali tu ambayo naweza nikauliza hapa. Vitu ambavyo vilifanyika vilikuwa vya ajabu sana. Haya, hiyo internationally, hiyo image ya international ambayo alikuwa anazungumzia sasa hivi imekuwa damaged kabisa. Umenipata eh? Huyu sio kiongozi ambaye ana respect rights za wananchi wake. Kitu kingine cha pili hapa ni ina fuel zile claims kwamba serikali yake inatumia force not dialogue ili kwa silence wale watu ambao huwa wanajitokeza labda hata kuongea baadhi ya vitu ambavyo vinawasumbua. Kitu kingine, questioning legitimacy of the election. Unajua kuna zile credible reports of violent protest after the vote. Si hata nyewe mnajua hivyo. So unaona Madowo wamelink hiyo violence to hiyo systemic suppression.
Sasa ina raise ile doubt, ile, and not just doubt, serious doubt about how legitimate her re-election was or is, hivyo vyote vile ambavyo utaiweka. Yeah, kwa sababu lazima iangaliwe. Hiyo inachafua ndani na inachafua nje. Kumekuwa na international pressure and scrutiny. The more siku zinaendelea, the more vitu vinaendelea kupatikana vipya kuhusu what happened, and people like Larry Madowo wamerahisishia hata watu kazi ambao wanafuatilia story hii. And Larry is simply telling them that a lot happened, and these are some of them. These are some of the things that happened during that time. And inaongeza kabisa ile pressure kwamba doing the wrong thing, endeleeni kupush kwa sababu hivi vitu sasa hivi vinaonekana live live. Wanielewa mtazamaji wangu? Haya, lakini pia unajua kuna kuwaga na ile image ya reformist. Imeundermine kabisa ile image ya reformist. Watu walimuona kama Mama Samia yule mwanamke wa kwanza bana amekuwa rais hapa Afrika Mashariki. So people are like, ah, sasa huyu atakuwa mtu very open, reformist leader, yani baada ya Magufuli tuna mtu kama huyu. Ah, nyinyi hata ripoti hizi ambazo zipo hapa zinaonyesha huyu sasa ndo, yani huyu sasa ndo mnyanyasaji number one, ndo mnyanyasaji wa kwanza ambaye, yani mambo ni mengi sana hapa. Lakini pia kuna hiyo but mjue bana, opposition imeongezwa nguvu. Opposition Tanzania imeongezwa nguvu sana. Kwanza Chadema, Chadema sasa hivi imekuwa party ya kusikilizwa kwa sababu kwa muda mrefu wamekuwa wakisema hawa watu hawawezi, hawa hawawezi wakadeliver election tu vizuri tu bila hata wiziwizi. All of a sudden mambo yamegeuka bwana, vitu vimekuwa yani tena vitu vimekuwa vya ajabu ajabu sana. Unipata mtazamaji wangu, vitu vimekuwa vya ajabu ajabu sana. So of course sasa hivi kuna hiyo erosion of public trust. People don't even trust that government right now as we are speaking, because at the end of the day I told you very well kwamba if you can kill, then so who will trust you? Nani anataka hata kukutrust wewe? So hata asikuwe na wasiwasi yeye kama Samia eti kwamba oh nini. Yeye anatakiwa tu kujua imeisha. Mambo ya kuwa na wasiwasi kama wananipenda ama hawatanipenda, hiyo inataka kuisha hiyo. Sababu hata sasa political base yake imekuwa destabilized. Atafanyaje? She's not strong. Umenipata eh? Yeah, so of course legal and reconciliation risk, hivyo hivyo report ambayo kama venye ime document serious abuses hapo sasa inaweza ikapush legal accountability both domestic and international. But maybe labda Samia anaweza akalazimishwa kuinitiate real reforms or risk being seen accomplice. But the government might also be pursued into a more meaningful reconciliation process, but wacha tungojee tuone itakuwaje. But again kuna hiyo long term reputation damage, hiyo msisahau. Hata akibaki kwa power, legacy yake tu imeshachafuliwa hivyo tu. So hata future historians, foreign leaders and investors watamkumbukaga tu kama mama fulani ambaye sawa alikuwa rais, lakini kuna namna alikuwa anafanyia watu vibaya sana. Ni image mbovu kama mtu anakutengeneza kitu kama hiyo. Yeah, but again ina encourage more investigative journalism, kitu ambacho Larry amefanya. Yeah, kwa sababu unajua ime inspire kwa Kiingereza, si ndio? Imeshawishi ama ime inspire, not expire, inspire watu wengine ambao pia wanaweza wakafanya ile kazi ya kujaribu kufuatilia what really happened. And I know labda kuna watu wengine ambao wanatoka Tanzania watakuja kuongea tu siku zingine. Yeah, sasa hivi kidogo inakuwa ni ngumu kwa upande wao kuongea ukweli kuhusu what really happened. But again, mambo ndo kama hayo. So niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kubwa zaidi hakikisha una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi. CNN mmefanya mambo yenu, BBC niliona walishafanya, huku sisi tumekuwa tukifanya each and every day, tumepata nafasi. So mambo ni kama hayo. Tanzania ndo hawawezi kufanya, lakini sisi Sisi tutaendelea kufanya mpaka dakika za mwisho na mambo ni kama hayo. Kwa hiyo achia maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, make sure una subscribe. Ukisubscribe utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Lakini kwa wale wa kushare, there is no problem kwenye kushare, ni another way ya kunisupport mimi, na wakati unanisupport mimi inakuwa vizuri zaidi. Bye bye.